Kuna mtu kwenye historia ya dunia anaitwa Michael Jackson.
There is a person called Michael Jackson.
Michael Jackson alikuwa akisimama kwenye jukwaa hivi.
When he stood on the stage, when he comes on the stage,
Akitokea tu kwenye jukwaa, watu 5,000 wanaanguka chini.
5,000 people were hypnotized.
Hakuwa mchungaji.
He was not a pastor.
Lakini watu 5,000 they faint down.
But 5,000 people used to faint.
Wanaanguka kwa kila concert aliyokuwa anaifanya.
They fall. For every concert he did,
Karibia alikuwa anakusanya manesi na madaktari 2,000
they used to get 2,000 nurses so that he can help people.
ili kuwasaidia watu watakaoanguka.
So that the ones that faint.
Lakini bado nakwambia kwa wastani mdogo ni watu 5,000 walikuwa wanaanguka.
About 5,000 people used to fall and faint.
Sio wamepigwa, sio joto ni kali, ila ni kwa sababu tu kuna mtu mmoja ana influence anaitwa Michael Jackson.
They were hypnotized until they fell, not because they were sick, not because they had anything bad, but because Michael Jackson had influence.
Yule mtu kulikuwa na nguvu nyuma yake.
He had a power behind him.
Ukitaka kujua kwamba kulikuwa na nguvu nyuma yake, angalia aliyoyafanya kwenye umaarufu wake.
If you want to know that he had a power, look at what he did in his greatness.
Alifanya surgery zaidi ya 100 za sura yake.
He did 100 surgeries of his face.
Alifanya operation kubadilisha sura zaidi ya mara 100.
He did 100 surgeries to change his face.
Ndio unajua kuna kitu kilikuwa kinamdrive nyuma.
Then you understand that there's something that was driving him behind.
Na akaja siku moja akasema, ninatamani kutoka lakini siwezi tena.
And he said one day,
Ninajua wanaenda kuniua na nitakufa.
and he said, I really want to get out, but I can't. And I know they are going to kill me.
Usije ukatamani. Vijana nisikilizeni, msitamani mali za watu, mtawaua mama zenu na nyinyi mtakufa. Vijana nisikilizeni, msitamani vitu mnavyoviona.
Young people, listen to me.
Jamani, mnamkumbuka mtu alikuwa anaitwa Bilionea Sheila, yuko wapi leo?
Do you remember somebody called Billionaire Sheila?
Alikuwa anatembea anadondosha pesa, alikuwa ni kijana kama sisi. Tulio na macho tulimuona namna hii, tulijua huyu anaenda kupotea. Amepotea. Falme za giza ukianguka wewe haishii hapo, wanamuinua mwingine. Sasa hivi mnasikia chifu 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 chifu.
The kingdom of darkness always raises another person when you fall.
I tell you, baada ya miaka miwili hamtamsikia tena.
After 2 years, you'll not hear him again.
Atakuwa amepotea, historia yake imefutika. Yeye na kanisa lake hata kuwepo.
His history is,
I tell you, usitamani magari unayoyaona, usitamani mali unazoziona.
do not covet everything you see.
Huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwaminifu kabisa.
The God we serve is faithful.
Jamani, hata mimi napenda Maybach, napenda G-Wagon, napenda private jet, napenda maisha mazuri, lakini sitatamani kutoka kwa watu wanaotumikia falme za giza.
Even me, I love Maybach. I love a private jet. I love a good life. I don't want to come out from people who serve the devil.
Sitatamani kutoka kwao. Mwambie Mungu, niko hapa, nimeamua kutumikia wewe, unainua.
Lord, I am here.
Baba, naomba niinue. Wewe unabariki, naomba nibariki.
Lord, I believe you can raise me.
Baba, nibariki na mimi nikashuhudie wengine. Mbona hawa watu wa gizani wanashuhudia mali zao? Vipi na mimi hapa Mungu? Naomba nipe kushuhudia ukuu wako, nipe kushuhudia utukufu wako, nipe kushuhudia matendo yako makuu. Nifanyie kitu ambacho na mimi nitakuwa na uwezo wa kusimama na nikashuhudie.
Lord, I pray to become a testimony.
Hawa watu wanafanikiwa, kuna nguvu inawasukuma nyuma, na mimi nipe nguvu itakayonisukuma mambo yangu yakaenda, nikawe na ushuhuda kwenye mambo yangu.
Lord, I pray that I become a testimony in my life.
Oh my God. Umeona watu kwa mfano mnakaa kwenye kikao, mkikaa hivi unaona mwenzako afungua duka lingine, mpaka unajiuliza hivi huyu jamaa anatumia mbinu gani, mbona anafanikiwa haraka haraka? Mara hii hiki naona anaanza kupata pressure, akaongeza duka lingine, kaongeza gari lingine. Dada nisikilize, kuna watu ambao wana maagano wewe hauyajui.
There are people who have covenants that you do not understand, because you see, when you're sitting together with them, they have opened another business and you do not begin to understand.
Wengine vijana wadogo mkiwaangalia watu wanafunga safari wanaenda China. Ni vizuri wengine wakafanikiwa na sisi tufanikiwe, lakini usiyatamani mafanikio ambayo hujui msingi wake.
Do not covet success that you don't understand.
Na wengine wanadeclare kabisa kwamba ni watu wa giza,
And some of them declare that they are people of darkness.
alafu na wewe unataka kuwaiga,
And you want to be like them.
unataka kuwafuata.
You want to follow them.
Wala usiwaangalie, wala usiwatazame.
Do not even look at them. Do not even look at them.
Biblia inasema Ayubu alifanya agano na macho yake. Yuko binti mmoja ni mshirika wangu, nilikuwa naona na post video za mtu mmoja mjinga mjinga na mtukana Mungu, nikamwambia wewe na ukome. Kwa sababu ukiwa unaendelea kujifunza kwa watu wanaoamini mashetani, ni shetani unayefuata.
If you continue to believe people who believe in the devil, you are following the devil.
Jifunze kwa unakoti kwa listen. Hivi unataka kuniambia kwamba Adolf Hitler anaweza kuwa role model wako?
Can you really tell me that Adolf Hitler can be your role model?
Idi Amin anaweza kuwa role model wako?
Idi Amin Dada, can he be your role model?
Hamza
Hamza, can he be your role model?
wa Madevu anaweza kuwa role model?
Wamadevu.
Can he be your role model?
Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa hila, mtu mbaya, mtu katili.
Because he's somebody of conspiracy.
Hatujifunzi kwa watu wabaya, ila tunapata somo kutoka kwa watu wabaya. We don't learn from bad people, but we get a lesson from. That is the difference. There is a learning where you study a person. Okay, learning is where you listen a person. Kwa unajifunza kwa mtu kwa anakuwa anakufundisha. Lakini kujifunza maana unaiangalia study ya maisha yake, unasema kwa jinsi mtu huyu alivyokuwa mbaya, sitamani watoto wangu wawe wabaya kama yeye.
We get lessons from bad people, and then we study so that we can teach the next generation of our children.
Kila unayemwona amefanikiwa, kuna nguvu nyuma yake.
Every person you have seen has succeeded. There is a power behind them.
Kwa usishindane na watu, usiungane kwenye ushirika na watu usiojua nguvu inayowasaidia kufanikiwa.
Do not covenant yourself with people you don't know the power that is backing them.
Ni kweli kabisa hapa mjini hauna connection kubwa?
It is true that you don't have connection in Dar es Salaam.
Ni kweli kabisa hujafanikiwa sana?
It is true you've not succeeded.
Lakini mimi nakuhakikishia wewe unaweza.
But I assure you that you can.
Mungu atakutetea, atakupigania na wewe utafika mahali.
God is on your side.
Utafanikiwa, utafika mahali ambapo na wewe utakuwa na uwezo wa kumshuhudia Mungu wako.
You will be fruitful and you'll get to a point where you will testify about your God.
Na utakuwa na ujasiri kabisa.
And you will have the confidence to talk about him.
Lakini usiwaige wabaya katika njia zao mwanangu.
Do not copy and follow the bad people.
Kama wanafanikiwa ni waache wafanikiwe.
If they are succeeding, let them succeed.
Na mimi nitapigana kwenye vita yangu, nitafanikiwa kwa wakati wangu.
And I will fight in my journey and I will succeed.
Siji kusahau kwenye historia ya uchungaji wangu.
I will never forget in the history of my pastoral.
Yuko mtu aliniambia, mchungaji, wewe una upako mkubwa sana.
Somebody told me I have a very great anointing.
Unachokihitaji tu ni kukubali kuwa na uwezo wa kuoga siku tatu, kila siku tatu kwa wiki.
You only need to accept to bathe 3 days a week.
Yaani kutoka mafunzo, you know mafilifili, unaenda unakufa siku tatu, alafu minyoo inatoka.
You go and die 3 days and then worms begin to come out from your body.
Unaoza, Ananiambia mtumishi, unakaa tu kwenye jeneza, wewe ni mtu jasiri.
You stay on the coffin for 3 days.
Coffin kwa siku tatu. Ukija ukirudi Jumapili una upako na una mihela.
When you come out from the third day, you have money, wealth, and anointing, and you give people.
Utakuwa unawagawia, utakuwa unawagawia, utakuwa unawagawia.
And you give people.
Hii Dar es Salaam itakujua ndani ya wiki ngapi tu tayari ni maarifa, ni maarufu.
And Dar es Salaam will know you in 2 weeks, in 3 weeks, in 1 month. You'll be very influential.
Nikamwambia mtumishi, wapi huko?
And I said, where?
Akanitajia location.
And he told me the location.
Nikamwambia na wewe ndio unakoendaga baba?
And you said, that is where you go?
Akaniambia hayo sio maswali ya msingi.
That is not a question to ask.
Sio maswali ya msingi kabisa hayo.
That is not a fundamental question.
Mimi nimegundua wewe ni mtu mwoga tu kumbe.
I have realized that you are a very scared person.
Wewe mwoga tu.
You are a very scared person.
Nikamwambia mtumishi, sawa.
And I said, okay, man of God.
Hao watu hatuwajibu maneno mengi.
Those people, we don't answer them a lot of answers.
Nikamwambia sawa baba, nenda ukawe maarufu.
And I said, Father, go and become famous.
Watu wa Mungu,
People of God, there are people who have succeeded,
kuna watu wamefanikiwa, ujue sio kwa jina la Mungu.
but not in the name of the Lord.
Kwa sababu Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
Because the Bible says, the glory of the latter church shall be greater than the former.
Kwa haijalishi ulivyo leo,
It doesn't mean
lakini mwisho wako ni mkubwa kuliko wa leo. So vyovyote ulivyo leo isikudisappoint kwa ajili ya kesho, kwa sababu ule utukufu wa mwisho ni mkubwa sana kuliko ulivyo leo.
the glory of the latter church is greater than the former.
Hivi pambana,
So now you have to work.
kaa kwenye viwango.
Stay in the levels.
Mambo yaendi, sukuma.
Things are not going push, push again, push, push.
Sukuma tena, sukuma tena, sukuma tena. Unajua maisha ni kusukuma, sukuma mpaka mambo yaende.
You know, life is to push, push, push until things work.
Nasema yani push hivyo hivyo kama alivyosema. Ukisikia kitu kinaitwa michongo, ni mambo ambayo huwa yana kawaida ya kugoma goma.
If you hear things that are called deals, are things that are supposed to stop.
Mambo ya kigoma na wewe usigome.
If things stop, don't stop.
Hakikisha wewe unasonga mbele.
Make sure you continue pursuing and moving forward.
Kama elewa sema amen.
If you understand me, say amen.